Asante sana. Lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joakim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu, mnakwenda kukutana na De Agosto kwa mara ya pili.
Ndiyo.
Awali ulikuwa unaenda kukutana nao, ulikuwa hujakutana nao.
Ndiyo.
Safari hii unaenda kukutana nao, kwanza wazungumze ni wa namna gani na unataraji kuwa na mchezo wa namna gani katika mchezo huo wa marejeano?
Kwanza nikiri kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kwa kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu, inakupa ugumu kiasi gani kuona kwamba ama urahisi kiasi gani, maana kuna side effect nzuri na mbaya. Kiasi gani kuona kwamba mchezo unaofuata ni mgumu na wiki moja baadaye tena kuna mchezo ambao unaofuata ambao pia utasimamisha nchi, Simba na Yanga.
Tutafune karanga kwanza alafu tupige mluzi.
Maana yake nini kwa sioelewa?
Maana ni kwamba tuna kazi ambayo iko mbele yetu. Mechi ya Yanga na mechi ya Agosto, ipi iko ya kwanza kwanza? Sasa naweza kuzungumza mechi ya baada ya wiki nyingine? Ndio maana yangu.
Kiufundi kubadilisha labda wachezaji.
Ndio labda unielewe vizuri, nasema hivi. Sasa hizi focus yetu sisi sasa hivi ni mchezo wetu ulioko mbele yetu. Na mchezo ambao uko mbele yetu sasa hivi ni Agosto ya Rwanda. Na ndio mechi muhimu sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapata matokeo mazuri ili kuingia kwenye group stage. Baada ya hapo hilo nalo litaka wewe. Ndio nalo litakuwa na wakati wako wa kuzungumzia. Ndio maana nakwambia siwezi kutafuna karanga kunapiga mruzi.
Sawa mwalimu, msimu uliopita Simba kwenye michuano ya Champions League aliishia hatua kama hii, akiwa ametoka ugenini, Jwaneng Galaxy alimfunga, lakini aliporejea hapa matokeo yakawa tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Na
Hii inakupa pressure kwenye mchezo wa siku ya Jumapili ama umeandaa kwa namna gani vijana kukabiliana na hilo?
si kwamba nanipa pressure, lakini mimi naamini binadamu yoyote anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba kama za Simba ilifanya makosa katika mchezo huu ambao umeutaja. Kwa hiyo kama binadamu wanajua kabisa walikosea wapi, nini kilichofanya mpaka wakapelekea kukosea. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba binadamu anajifunza kutokana na makosa, na naamini Simba amejifunza kutokana na makosa hayo. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho tutahakikisha kwamba yale makosa yaliyopelekea yakatokea matokeo yao yasifanyike tena, ili mwisho yote basi tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kulikuwa kuna ingizo la Otara kwenye kikosi, lakini baadaye akapata majeruhi na bado anaonekana kama sio sehemu ya chaguo lako, ama ni nini kinachopelekea Otara kutokuwa na nafasi katika kikosi chako?
Kwanza niombe radhi, uniombe radhi.
Na kutaka radhi mwalimu.
Wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo yoyote anayepata nafasi ya kuitumikia Simba ni wakati wa kutumikia Simba. Kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba atatimiza wajibu wake kuitumikia Simba. Kwa hiyo ukisema usio chaguo langu, usio chaguo langu, mwisho unaona wamecheza 10. Wacheza 11.
Sasa yule mwingine nimemtoa timu gani? Lipoli. Si wa Simba yule? Mimi sina ubaguzi na wala siko hivyo. Na mpira uko hivyo. Wachezaji wote wa Simba wana haki sawa. Kila ambaye atakuwa anapata nafasi ya kucheza basi atatimiza wajibu huo atatimiza wakati huo kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo hakuna swala la huyu sio yuko kwenye mipango yangu wala nini. Sio kweli. Wachezaji wote ni wachezaji wangu, kwanza ni vijana wangu na wenyewe hata ukiwauliza watakwambia. Kwa hiyo toa hiyo dhana, sitaki kuona dhana potofu kama hiyo na haipendezi. Mwingine anaweza akaichukua akaifikiria anavyotaka. Niwaambieni tu wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wangu, ni wa vijana wangu, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports wakati wowote, na yoyote atakayepata nafasi hiyo basi amini atatimiza wajibu wake.
Saikolojia labda
Inatosha jamani, kwa sababu muda mna vinginevyo mmalize na Mgunda muondoke, msifanye na wachezaji.
Ngoja tuchukue mtu mwingine. Sawa. Karibu mbele ya wanahabari, tuelezee namna ambavyo mmejiandaa, lakini pia matarajio yenu kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Augusto.
Mimi nitamshukuru Mungu mwanzo. Maandalizi yanaendelea vizuri. Sisi na wachezaji wenzangu pia tushahimizana kwamba kuna mechi inakuja, lazima tushinde. Kuna ile mechi tulicheza na The Galaxy ya Botswana, so hiyo makosa haifai turudie tena, so inafaa tujipange ili tupate matokeo mazuri.
Ongea pia na mashabiki wa Simba.
Mi kitu yenye naomba tu mashabiki, nawaomba waje kwa wingi, watupe support ili pia sisi tupate ile morale.
Changamoto kwa Augusto unaiona ipi katika mchezo unao?
Changamoto sikuiona hivyo kwa sana, ingawaje ni wachezaji wazuri, pia haifai sisi pia tu relax, inafaa tuendelee kupush ili tupate matokeo.
Eneo lenu la ukuta huwa mnahimizana nini sana ili kufanya namna msiruhusu mabao? Kama umezungumza mechi ya Jwaneng mliweza kupata goli la Larry Bwalya, lakini kipindi cha pili mambo yakawa ndivyo.
Ya hapo kitu cha kwanza mimi aishi na beki wenzangu, kitu cha kwanza ni clean sheet. Ile kila kitu ukianza mechi lazima clean sheet ndio kitu ya kwanza. Ukipata clean sheet lazima uko na ile upper hand ya kuwin game.
Ongea. Haya, Joshua, asante. Naona
Asante.
Hapo nyinyi mbarikiwe, nimewabariki sasa hivi.
Na mimi hapa.
Maandalizi tunafanya, nadhani maandalizi tunafanya mazuri kwa sababu mechi sio nyepesi kama watu wanavyoiona. Na kama wanavyoona tumeweza kushinda kule 3-1, sio kwa wepesi. Wana ugumu wao pia ambao tumeona sisi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya maandalizi ili tuweze kukamilisha ratiba iliyobaki, tuweze kufuzu makundi.
Mzamiru, mnazungumza nini kama wachezaji, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa hivyo, mlipata matokeo ugenini, lakini mkaja hapa Benjamin Mkapa mkapoteza. Kama wachezaji, kitu gani ambapo mnazungumza ambao mlikuwepo na wachezaji wapya pia?
Siku zote tunakuwa tunapewa hamasa, kila tunapeana hamasa kwa sababu ishatokea, hatutaki tena jirudia kama ilivyotokea na wale wa Botswana. Kwa hiyo vichwa vyetu viko sawa, tushajiandaa hivyo kufuzu hivyo hivyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu wa siku ya Jumapili?
Waje watupe support kwa sababu kila siku wamekuwa wakitupa support, kwa hiyo na imani tutafanya vizuri. Waje watusherehekee wote tukiwa kwenye group stage.
Morali ya nyinyi wachezaji, especially wachezaji ambao tayari mmeshadumu ndani ya Simba, mmeshaingia katika michuano hii, mmeshaona target ya uongozi, lakini pia timu kwa ujumla, mashabiki ni nusu finali. Naambia na nini kuelekea mchezo huu?
Tuweze kuzungumzia kwanza nusu finali kabla tujaingia kwenye group stage. Hilo ni la kwanza. La pili, tuna hamu pia kuingia kwenye group stage kwa sababu tulikuwa tujaingia muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo morali ipo juu na tunajua kile kuna faida gani ambayo tunaipata kila tukiingia kwenye group stage.
Mwaka mmoja tu unasema muda mrefu.
Na mwaka mmoja muda mrefu shehe.
Na mnatamani kiasi gani nafasi hiyo?
Nafasi ni kubwa sana ambayo tunatamani, yani tuna hamu sana kwa sababu tunapata vitu vingi sana kule.
Ni Agosto ni wachezaji wa aina gani kwanza ambao
Wengi wana talent, wachezaji wagumu, lakini nadhani sisi tumeweza kushinda kwa sababu ya mbinu zetu.
Asante.